Tofauti. Ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika.
Wadau wa elimu wilayani Kilindi mkoani Tanga wamesema tatizo la mimba kwenye eneo hilo bado lipo, hivyo kushauri wawepo vijana wa mfano kwa kuhukumiwa kwenda jela miaka 50 badala ya 30. Wakiwa kwenye kuhitimisha kikao cha kutathmini miradi mbalimbali iliyofadhiliwa na shirika la World Vision Tanzania, diwani kata ya Kisangasa Amiri Katongo amesema miaka 30 bado ni michache, ila kwa Kilindi wawepo vijana wa mfano ili kukomesha tabia hiyo.
Lakini tunaliongea kwenye vikao, hata tunapokuwa kwenye halmashauri tunaongea, lakini kikubwa hakuna hata yani kijana mmoja ambaye amepatikana na hatia akafungwa hata miaka 30, ili iwe pengine ni fundisho kwa wale wengine. Ni vyema mkuu wa wilaya kupitia kikao hiki ambayo ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, tufike mahali tutoe kafara hata kwa vijana wawili watatu wakipata miaka 30, haya mambo yatapungua. Lakini tukiendelea kuzungumza namna hii, kwa kweli hatuwezi kufanikiwa.
Mkuu wa wilaya ya Kilindi Sauda Mtondoo amesema tayari wanafanya utaratibu wa kuweza kupata mahakama na hakimu wa wilaya hiyo ili kesi zote zifanyike hapo, kwani hata yeye ameshasikia vijana wanaowapa mimba wanafunzi wakihukumiwa zaidi ya miaka 30.
Kesi hizo zinasikilizwa Handeni, wengi wakishaambiwa wamepangiwa mara mbili mara tatu, mtu anaona kwanza nimepata hasara kusomesha, halafu mtoto mwenyewe ameshajitia hasara akapata mimba, halafu niendelee kuongeza hasara ya kutoa nauli kila siku kwenda Handeni. Shida hii ya nini? Anaamua kuachia. Kwa hiyo unajikuta anapoteza haki kwa sababu ya hizo gharama. Juzi juzi hapa kijana wa miaka 20 amehukumiwa miaka 50 kwa kosa la kumpa mimba mwanafunzi. Sasa hivi ikitokea Kilindi tukapata wanne watano tu.
Mkurugenzi mtendaji halmashauri ya wilaya Kilindi Gracian Makota na Shukran Dickson mratibu wa World Vision Mgera wamesema juhudi zinaendelea kuhakikisha wanakomesha hayo kwa kutoa elimu stahiki kwa wanafunzi, huku kukijengwa makambi na kuweka timu maalum kwa ajili ya kudhibiti swala hilo.
World Vision wamefanya juhudi kwenye hili swala mimba. Walikuwa na kampeni moja inazungumza tumlinde mtoto. Mimi nilichokuwa nafikiria, kwa sababu serikali wana muongozo ambao tumepewa wa kuunda kamati ndogo ndogo za usimamizi wa masuala ya ulinzi wa watoto. Kwa nini tusibai hiyo idea ya serikali na miongozo ambayo tumepewa ya kisheria, tukasema sasa sisi tunataka ADP Mgera hii ikafanya kazi kwa ile kutumia zile kamati za MTAKUWA.
Makambi 20 ya kujisomesha ya kusomea watoto yameanzishwa na kuwezesha watoto 2262 kuweza kuhudhuria. Nyenzo mbalimbali zimewezeshwa ikiwemo vitabu vya hadithi, mabegi ya shule, vifaa vya michezo, na uboreshaji huu umewezesha mabadiliko kwa kuinua uwezo wa watoto katika kujua kusoma na kuandika.
Januari mwaka huu, mkurugenzi mtendaji Gracian Makota amesema suala la mimba ni moja ya sababu iliyofanya wilaya hiyo kutoa shule tatu za mwisho katika mtihani wa taifa darasa la 7 kwa mwaka 2018. Nikiripoti kutoka wilayani Kilindi mkoani Tanga, mimi ni Rajabu Asmani wa MCL Digital.
Subscribe MCL Digital.